Wacha kulalamika shilingi milioni 1, wacha kulalamikia shilingi milioni 2 ati tumepatia mama mboga. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, pesa ya serikali. Ninyi mnanielewa? Wacha nirudie ndio wasikie. Wawache kulalamika ati Ruto ametoa milioni 2 kwa bodaboda, sijui milioni 1 kwa mama mboga. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Kila mtu aweze kukopa pesa yenye interest ya chini, tuinue biashara ya kila mtu, ndio tufukuze umaskini mashinani. Nyinyi mnanielewa? Na sio ati hawa watu ni maskini, hawa watu wako na pesa mabilioni. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wako na pesa mabilioni. Kwani mimi nataka niulize nyinyi, kwani hamjui hii pombe yote inauzwa hapa, hii inamaliza watoto wetu, si inatoka kwa factory yao hapa chini? Si wako na factory ya gas hapa chini? Si wanauza mafuta hapa Kenya? Alafu wanakuja kulalamika 1 million, 2 million, na wako na mabilioni. Wameenda kujenga sijui Dubai, wameenda kujenga sijui London, wameenda kujenga South Africa, alafu wanakuja hapa wanajifanya ati wanalalamikia 1 million, 2 million. Nyinyi mtajua hamjui, Kenya hii si yenu peke yenu. Ala. Sijui kama tunaelewana, my friends. Unajua hii Kenya lazima tuambiane ukweli. Sijui kama tunakubaliana watu wa Vihiga. Tunaelewana? Mimi nawauliza, ngojeni, ngojeni vijana. Ngojeni, ngojeni. Ngojeni. Mimi nawaambia hivi. Hii ndio mwaka tutatengeneza serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. This year, nyinyi mkikubali. Ama sivyo, mnajua hawa watu vile wamepanga, wanataka tuendelee na uchumi ile inaitwa